God, shalom shalom, watu wa Mbeya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi njema. Niko Mbeya, nimefika kwa kazi mbili tu. Kwanza ya kwanza ni kufanya watumishi wa Mungu wote wa Mbeya, wachungaji, mitume, walimu, kila mtumishi, mwimbaji, kwa kadiri ya karama ambayo Mungu amekupa. Nimekuja kufanya huduma ya watumishi wa Mungu kusonga mbele, kuendelea. Kuna watumishi wa Mungu wanafanya kazi kwenye mazingira magumu, kazi zao haziendi, kazi ya Mungu haiendi. Nimekuja kupa siri. Biblia inasema kitabu cha Warumi, kitabu cha Wakorintho wa kwanza, sorry, sura ya kwanza pale mstari wa 11 inasema, nami nalikuja ili tutiane nguvu katika roho. Basi nimekuja kuwatia nguvu watumishi wa Mungu wa Mbeya, kuhakikisha kazi ya Mungu inasonga, mnasonga mbele, mnafanikiwa. Watumishi wote, kama kazi yako haiendi, kuwa tayari siku hizi mbili Mungu atafanya jambo jipya kwako. Lakini pia na kazi ya pili ya kuponya magonjwa yote, ya kufungua waliofungwa na kuweka huru waliosetwa. Sipange kukosa siku hizi mbili, na Mungu atakubariki. Watu wa Mbeya, God bless you. Shalom, shalom.
Kama ambavyo tumeona mtumishi wetu mpendwa Prophet Philbert amefika jiji letu la Mbeya. Hivyo wenyeji wenzangu wa makazi wanaoishi mkoa wa Mbeya na vitongoji vyake vyote, niwakaribishe sana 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 kwa huduma ambayo itaendelea. Eneo letu ni pale pale Mbeya Peak, karibuni sana.
Kwa jina naitwa Pastor Ntuli, ni mkazi wa Mbeya. Tumepokea simu nyingi sana kutoka mikoa jirani na Mbeya. Tumepokea simu kutoka Sumbawanga, simu kutoka Tunduma, simu kutoka Ileje, simu kutoka Rujewa. Hivyo tunawakaribisha wakazi wa hiyo mikoa iliyo jirani na hapa Mbeya mhudhurie katika kongamano letu ambalo tunalianza leo pale Mbeya Peak Hoteli kuanzia saa 9 jioni. Lakini mtumishi wa Mungu ataonana na mtu mmoja mmoja kuanzia saa 5 asubuhi. Kwa wale watakaowahi kufika watapewa kipaumbele kwa ajili ya kumwona mtumishi. Tunawakaribisha sana, karibuni sana Mweba Mbeya, karibuni Mwisege Mwisege, umtumishi bwa Mungu isile kumbe.
Naitwa Happiness Kalolo, mimi ni mwenyekiti wa vijana Kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote. Nawakaribisha sana vijana wa Mbeya wanaotoka Nzovwe, wanaotoka Isyesye, wanaotoka Uhindini, wote karibuni katika semina ya mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pascal. Amekuja kutumia nafasi hii, wewe ambaye una magonjwa, una changamoto mbalimbali, utafika, utahudumiwa na utapokea. Karibuni sana vijana. Prophet Philbert kaja kwa ajili yetu.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mbeya. Mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pascal ameshawasili katika jiji letu la Mbeya. Leo ni siku yetu kuu, tunatamba naye kwa siku mbili hapa jijini Mbeya. Kwa hiyo usipange kukosa. Atakuwa na huduma ya kuona mtu mmoja mmoja, yani one on one. Atakuwa anaifanyia pale Mbeya Peak Hotel karibu na uwanja mkubwa kabisa wa mpira wa Sokoine. Kwa hiyo usipange kukosa, watu wa Jacaranda, Forest, Iyunga, Uyole, Mbalizi, Sokomatora mnakaribishwa. Lakini pia atakuwa na huduma ya neno la Mungu kuanzia saa 9 alasiri pale pale Mbeya Peak Hotel Uhindini. Karibuni sana, msipange kukosa watu wa Mbeya, usipitwe kabisa na hii huduma, hautajutia wala hautapoteza muda wako. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji ambaye unanitazama saa hii. Natumaini u mzima wa afya. Niko hapa mbele kukukaribisha wewe mkazi wa jiji hili la Mbeya kwenye kongamano kubwa kubwa mno mno, kongamano ambalo lina mambo mengi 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 ambalo limeletwa kwako na mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pascal. Kumbuka kongamano hili ni la siku mbili mfululizo, yani linaanza leo na kesho. Kongamano hili litafanyika pale Mbeya Peak Hotel. Watumishi wenzangu, wachungaji wenzangu, nakaribishwa sana sana sana. Wewe ambaye una huduma ndani yako na huduma yako huoni kama inasonga mbele, imebaki hapo hapo, hukui kiroho, yani husongi mbele kwenye huduma yako, basi mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pascal yuko hapa jijini Mbeya kwa ajili ya kukuza kipawa au huduma ulionayo ndani. Usipange kukosa